Karibisha katika matangazo haya ya moja kwa moja tukirusha kutoka hapa Dodoma, na ni katika msimu huu wa Bunge. Katika shughuli za leo tunatathmini, tunaangalia yale ambayo yatajiri katika miongoni mwa majukumu, miongoni mwa shughuli za leo za wabunge. Na moja ya majukumu ya leo, moja ya shughuli za leo zitakazofanywa na bunge hapa ni pamoja na kuridhia, bunge kuridhia kuhusu maazimio mawili, azimio la kuridhia mkataba wa msingi na kanuni za utumishi wa umma na utawala barani Afrika, lakini pia azimio la pili ni lile la kuridhia makubaliano ya msingi ya ushirikiano katika bonde la mto Nile. Sisi tutatazama hili la kuridhia kuhusu masuala ya msingi ya kanuni za utumishi wa umma na utawala barani Afrika. Kuzungumzia haya nimemwalika hapa Mheshimiwa Vicent Nyerere ambaye yeye huyu ni waziri kivuli katika ofisi ya Rais Utumishi. Huenda baadaye tukaungana naye Selina Kombani, waziri wa utumishi, huenda tukaungana naye hapo baadaye, lakini kwa sasa nianze mahojiano yangu na Mheshimiwa Vicent Nyerere. Vicent, ni furaha yangu kuwa nawe asubuhi katika matangazo haya.
Nashukuru sana.
Katika azimio hili ambalo bunge litaridhia, kati ya maazimio mawili ambayo yataridhiwa hapo baadaye, wewe ni waziri kivuli wa utumishi katika upande wa kambi yenu ya upinzani. Azimio hili linamaanisha nini kwetu sisi, kwa mwananchi wa kawaida, tunaposema kwamba bunge liridhie kuhusu azimio la masuala haya ya kanuni za utumishi wa umma, lakini pia na masuala ya utawala bora Afrika?
Ya, nashukuru sana. Bunge letu kuridhia azimio hili ni kukubali kuingia kwenye viwango vya kimataifa vya watumishi, kwa sababu hapo nyuma tumekuwa tukifanya utumishi wa umma umekuwa ukifanywa kwa mazoea, business as usual, lakini kitendo cha sisi kuridhia ina maana tumekubaliana watumishi wetu kwenda kufanya kazi katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ninakubaliana na kuridhia kwa azimio hili.
Endapo azimio hili litapitishwa, litaridhiwa, unadhani kwamba litaongeza faida sasa kwa Watanzania kuona kwamba katika eneo la utumishi na sasa ikafungua fursa zaidi kwa Watanzania pia hata kufanya kazi kwingineko katika mataifa mengine?
Ndio, kwanza litambana mwajiri kwa maana ya serikali kwa sababu ya kupandisha viwango vya watumishi wake kwa maana ya utendaji, maadili na maslahi. Kwa kitendo hicho, kama watumishi wetu watakuwa katika kiwango cha kimataifa, itaweza kuitangaza nchi kwenda mtumishi yoyote ambaye anatoka Tanzania kwenda kufanya kazi nyingine. Sasa hivi kidogo kumekuwa na shida kutokana na masakata ya kutokuwa waadilifu kwa watumishi wa umma, rushwa kama umeona juzi kwenye sakata la escrow. Kimataifa linatupelekea kwamba watumishi wa umma walioko katika Tanzania utendaji wao umegubikwa na ubadhirifu. Lakini tutakaporidhia azimio hili litatulazimisha kwenda kwenye viwango vya mataifa ikiwemo kudhibiti hayo. Huko baadaye basi tutakuwa tuna uwezo wa watu wetu kwenda kufanya kazi kwenye taifa lolote, kwa sababu tutakuwa na viwango sawa kimataifa.
Vipi kuhusu swala la utekelezaji? Kuridhiwa ni jambo moja, utekelezaji ni jambo jingine. Maazimio mbalimbali yameridhiwa na taifa letu, lakini vipi kuhusu utekelezaji?
Sasa hapa kama ulivyosema, kuridhia ni jambo moja na kutekeleza ni jambo jingine. Sasa sisi kama wabunge, wananchi na kila mtu kwa nafasi yake anayo wajibu wa kuhakikisha, kwanza ni vizuri azimio hili nchi nzima wakajua kwamba tumeridhia nini, sio tu kwamba tumeridhia kwa maana wabunge tumeridhia bungeni alafu ikaishia pale. Ni vizuri kwa vyombo vya habari, watu wengine wakajua kwamba tunachoridhia ni kipi na kwa malengo yapi, alafu ikawapa Watanzania uwezo wa uelewa mpana, alafu wakaweza kuibana serikali kwa njia wanayojua, kwa sababu watumishi wapo kuanzia serikali kuu mpaka huko chini kwenye halmashauri ambao ni watumishi wa umma. Watanzania wakawa wanajua haki yao na mtu ambaye, kwa sababu nchi imeridhia mkataba, azimio hili kwamba kiwango cha mtumishi wa umma kinatakiwa kiwe vipi, basi kuanzia pale ana uwezo sasa wa kumbana mtumishi kwamba kwa sababu nchi yetu imeridhia Na misingi na kanuni za utumishi, unatakiwa uende katika yale yaliyoridhiwa. Kwa hiyo kama tutakwenda kwa mtindo huo, kila mtu akachukua wajibu wake na watu wakatekeleza wajibu wao, mimi na uhakika kabisa tutakuwa tumetekeleza. Lakini tukiwaachia kwamba watekelezaji watakuwa watu fulani na sisi tumeridhia, nadhani hatutaenda. Lakini kama kila mtu atachukua wajibu wake kuhakikisha kila mtumishi wa umma, ukiangalia, ukienda mahospitalini, viwango vya utoaji huduma haviendi vizuri, watu wanakiuka maadili ya utumishi, wanaweza kulazimisha, sio kwa nguvu, kulazimisha kulingana na tulichokiridhia. Basi na wale ambao ni watumishi wa umma, kwa sababu tumeridhia, watakuwa wanaona kwamba kiwango changu pengine hakiendani kimataifa, aidha nijitoe, aje mtu mwingine anayeweza kuendana na kile ambacho bunge limeridhia. Kwa hiyo moja kwa moja tutajikuta tunakwenda katika viwango vya kimataifa na tutapunguza hasara kwa serikali, tutaongeza tija katika watendaji wa serikali na watendaji wa umma na watumishi wa umma, alafu tutajikuta tunasonga mbele kama taifa.
Tutajikuta tunasonga mbele. Unapotazama kuhusu ukiangalia kuhusu msingi au kuhusu hasa sera ya uasisi wa taifa la Tanzania ya masuala ya kupiga vita umaskini, kupiga vita maradhi, kupiga vita ujinga, na nijikite katika hili la ujinga. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 60% ya Watanzania hawajui kusoma na kuandika bado, licha ya kwamba kumeendelea kuwepo na mabadiliko, lakini ni ya taratibu sana. Na hili limejidhihirisha hata katika baadhi ya chaguzi zinazofanyika kama uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika. Unakuta mtu wanaonekana watu ni nadhifu vizuri sana, ni watu wa kisasa sana, lakini katika kule kuandika kwambia, ili jina limeandikwaje, hebu nisomee huyo ni nani? Bado kiwango cha kusoma na kuandika bado ni tatizo. Maazimio kama haya yanaweza kunifikia, yanaweza kumgusa Mtanzania kama huyu ambaye hajui kusoma na kuandika. Inamsaidiaje maazimio kama haya? Kwa sababu lengo la maazimio pia ni kusaidia taifa, ni kusaidia wananchi wake.
Mabadiliko hayatakuja mara moja, lakini tutakaporidhia tutabadilika taratibu kuelekea huko. Wakati wa uhuru, baada ya uhuru, kiwango cha wanaojua kusoma na kuandika kilikuwa kikubwa sana, lakini kimekwenda kinapungua kwa sababu watu wanapewa kazi, wanapewa ajira, wanapewa nafasi kwa upendeleo, kwa rushwa, aidha kwa kuangalia chama, kwa maana ya itikadi, dini, ukanda au chochote ambacho kinapelekea upendeleo. Kimepelekea mtu asiye na sifa kwenda kushika nafasi ya kwenda kuwaongoza aidha watu, kuwafundisha watu au kuwahudumia watu. Tutakaporidhia hili, haya yanakwenda kupotea taratibu, kwa maana kwa kipindi fulani yatafutika. Lakini ni kama kila Mtanzania atakuwa na jukumu la kusimamia kile tulichoridhia, na kama sisi kama bunge na sehemu nyingine tutakapopeleka maazimio haya na maazimio yote ambayo tumepitisha bungeni, wananchi wengi wayajua. Maanake wananchi wengi wanaangalia tu azimio limepitishwa afu biashara imeishia pale, hajui imepitishwa nini. Ni vizuri sasa, kwa mfano leo tutakuwa pale bungeni, watu watapata muda wa kuchangia, maazimio yatasomwa. Ni vizuri watu wakawa wanaweka pia kumbukumbu kwamba leo tumeridhia nini na tumeridhia kwa sababu ipi na manufaa yake ni yapi. Mimi nadhani nitapata nafasi ya kueleza maoni ya kambi rasmi ya upinzani, tutaweza kuchambua pale ndani. Ni vizuri wananchi wakaangalia kile ambacho tunaridhia na lengo lake ni nini, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hospitali zetu za umma ni sehemu za watu kwenda kufia. Zamani kulikuwa tunasema nenda kajifungulia hospitali, siku hizi unasema nenda kafia hospitali.
Kwa nini unakuwa na dhana hiyo?
Ni kwa sababu kwanza huduma sio za viwango vile ambavyo tulijiwekea toka mwanzo. Tunafanya mambo kwa mazoea. Pia ari ya watumishi imeshuka sana, kwa sababu kuna watu ambao wako katika hospitali wanasimamia mahospitali, lakini hawana uwezo wala sifa za kusimamia hospitali. Ubadhirifu umekuwa mkubwa, wizi umekuwa mkubwa, hospitali imekuwa eneo la mtu kwenda kufia kistaarabu, sio la kwenda kutibiwa. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeridhia,
Lakini ukisema hivyo naweza kupingana na wewe kidogo, kwa sababu huduma za afya hazijafikia katika kiwango kile kikubwa, lakini kuna kazi inaonekana imefanyika. Ukiangalia katika huduma zinazotolewa hivi sasa katika hospitali mathalan hizi za Muhimbili, hospitali za rufaa, za mikoani huko, za kikanda, na hata katika zile vituo vya afya, Kuna maboresho yamefanyika, kuna vifaa vilivyopo ambavyo havikuwepo katika miaka 5 iliyopita.
Unaweza ukapingana na mimi, inategemea na sehemu unayotoka, lakini sehemu unayotoka mimi ni tofauti na sehemu unayotoka wewe. Hospitali sio jengo. Hospitali sio vifaa peke yake. Ari ya wanaovitumia vifaa, dawa muhimu na matumizi ya dawa na maelekezo ya matumizi ya dawa ikiwemo vipimo. Umeshuhudia katika miaka ya karibuni watumishi wa afya wanagoma. Hata kama una jengo zuri, una vifaa vizuri, una dawa nzuri, watu wanagoma. Mgonjwa hawezi kujichukulia dawa akajua anaumwa nini akajipima mwenyewe. Kwa hiyo vifo vinaongezeka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wamejenga majengo mazuri ya hospitali, wameleta vifaa vizuri, lakini dawa hakuna, au dawa zipo lakini watumishi hawana moyo tena wa kuhudumia watu wao. Kwa hiyo viwango sio tena vya kimataifa, kwa sababu mambo ambayo wanahitaji kwa mwajiri wao ambao kimsingi ni serikali hawayapati ili waende kufanya kazi katika viwango vya kimataifa.
Kwa nini moyo ari hamna? Kwa nini hamna?
Angalia kuna vitu haiwezekani.
Wakati mwingine uwezo pia ndio unashindikana, wewe unakuwa unashindwa kuzidiwa uwezo pia.
Uwezo upo, isipokuwa tu hatujaweka vipaumbele kwamba kipaumbele cha kwanza ni watu wetu. Mbona kwenye kubadilisha matangazo tumelazimisha kutoka analojia kwenda dijitali? Ulishasikia wapi kuna mtu amekufa kwa sababu au amepata madhara kwa sababu ya kuangalia TV kwa analojia? Lakini serikali ilazimisha. Lakini kwenye masuala ya msingi
Lakini sio kulazimisha, kwa sababu sheria zipo za kimataifa na zimetoa muda mpaka Juni mwaka huu vyombo vyote vitakuwa vi switch off.
sasa tumekwenda kwenye sheria za kimataifa, tumewaiga wenzetu namna ya kuangalia TV, lakini hatukuwaiga wenzetu namna ya kuwahudumia wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunapoiga mambo ya kimataifa tuangalie na wananchi wetu, tunakwenda nao kama wenzetu wanakwenda. Kwa nini tulikimbilia kuangalia TV sawa wanavyoangalia Marekani, lakini sio kuwatibu watu wetu sawa wanavyowatibu Marekani?
Kwa